Mwanzoni nilianza kufuatilia, nilianza kuja, baadaye nikastop, baadaye nikarudi upya. Nilivyorudi nikakutana na somo, nakumbuka nilikuwa nyumbani kijijini la Kusudi. Lile somo liliingia moyoni kama moto. Ikawa linaweka uzito sana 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 wa kujua mimi nimeitwa kuwa nani. Kwa sababu nilikuwa nafanya mambo mengi, sina amani, sina furaha na yale niliyokuwa nafanya. Nikaja nikafanya prayer marathon 1, nikarudia mara ya pili, nikairudia mara ya tatu. Nikafanya prayer marathon 2 na prayer marathon 3, ndipo nikagundua kusudi langu ni nini. Nikawa napata changamoto kwenye eneo la utulivu. Nikipitia changamoto nakosa utulivu kabisa. Lakini nilijiwekea kwamba nimedownload karibu masomo yote ya Anointed Room, utulivu, masomo ya Holy Spirit yote. Kwa kila siku napitia kujifunza, najifunza. Nikiona nakosa utulivu narudi tena kusikiliza upya. Na kuwa naomba, naomba mpaka nikajua kusudi langu na nikaanza kuishi kwa uaminifu. Lakini mwanzo nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa kuombea watu. Ndio kusudi Mungu alinipa. Nilikuwa naogopa siwezi kukemea pepo. Nikikemea pepo kwanza litatoka, nikawa najiuliza maswali, litatoka kweli hilo pepo? Nakumbuka tulikuwa tunakuja nani prayer gathering, tunakutana na watumishi wanatufundisha kwamba hatufanyi sisi, tumpe nafasi Roho Mtakatifu afanye. Nikapata ujasiri wa kuwa na hudumia watu, naombea watu, na Mungu anaonekana kwa viwango vya ajabu. Na tangu nilipoanza day 1 tu, sikuwahi kupata hiyo furaha maisha yangu yote.
Wow.
Nilisikia furaha inashuka, nikawa naruka, ilishuka yani kama kitu kimenishukia, furaha ambayo sikuwahi kuipata maisha yangu yote. Nikawa naruka chumbani. Hapo nilikuwa nimemaliza kuombea mtu tu, nikawa naruka chumbani, naruka, nasikia yani nasikia kama vile sasa siko katika dunia hii, nipo katika dunia nyingine. Ile furaha niliyoipata.
Wow.
Na hata ninapokuwa napitia changamoto yoyote, akitokea mtu yoyote ana changamoto, either nikamhudumia, nikamfundisha, nikamwombea, kile ambacho kilikuwa napitia ninakisahau kabisa. Nasikia amani ya Kristo imetawala ndani yangu, nasikia furaha sana sana ambayo sijawahi kuipata sehemu yoyote.
Wow. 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 Wow.
Baadaye nikaja kusikiliza somo pia la kulipa gharama. Nilikuwa pia nafanya kusudi lakini silifanyi kwa ukamilifu. Nilikuwa naangalia sana changamoto zinazonizunguka, familia, nipo mwenyewe, nimeachia watoto. Kwa hiyo naangalia ni namna gani, naona kama vile ninapomtumikia Mungu kama vile kuna yani siwezi kufanikiwa. Kila nikienda kwenye biashara vyote vinakufa, hakuna ninachofanya kiende. Nikifanya biashara nikienda huku, kila njia naitumia lakini hakuna kinachoenda.
Wow.
Lakini nikaamua kutoka ndani ya moyo wangu kwamba nitaenda kulipa gharama. Nikawa naomba. Hilo somo lilikuja baada ya kuanza kuamua kwamba kulipa gharama. Nikawa naomba frequent, nalala hata masaa 4 kwa siku, ninaomba, nasoma neno, najifunza. Mungu akawa anaonekana, akawa anainua watu kwa ajili ya familia yangu. Nikamwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana sana sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunifanya kujua kusudi lake kupitia hii madhabahu. Ninaishi kwa amani, haijalishi kuna changamoto gani, nikipitia tu changamoto naingia YouTube, nasikiliza somo Tumaini, nasikiliza, nasikia Mungu ananivusha, ananivusha. Nina ushuhuda pia kupitia somo la Tumaini. Kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto, sijui nitakula nini. Sasa nikaa kama nimepanic, nikakumbuka ile somo, nikaingia YouTube nikalisikiliza. Nimemaliza kulisikiliza nikalala, nainuka tu nakutana na mtu amenitumia pesa na sikuwa nimemuomba. Kwa hiyo Mungu ameendelea kunivusha kupitia masomo, kupitia YouTube.
Wow.
Ninamtukuza Mungu.
Wow, piga makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Amina. Wina Paulina, tunamshukuru kwanza Mungu kwa sababu ya kile ambacho umeshaanza kukifanya, kwa sababu umekuwa ukitutumia jumbe nyingi, mambo mengi sana. Kwa hiyo tumefurahi kusikia kwamba sasa hivi umesimama kwenye kusudi lako. Ni jambo jema na ni kitu ambacho huwa mioyo yetu huwa inasikia amani sana tukisikia mtu amejua kusudi lake na ameanza kulitumikia. Yaani tunajua huyu tayari amejua njia yake. Haleluya. Kwa hiyo tunasikia furaha na amani kwamba sasa amesimama kwenye kusudi lake. Tulikuwaga na session za utumishi na huko mbele tutakuja kuendelea kwa nazo. Hapa katikati tulikuwa tunapata mafunzo.
Kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutakuja kuendelea kuwa na session hizo hapa tutakapokuja kwa kipindi kingine. Haleluya. Tunajua hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kuvusha watu wengi. Wina Paulina, si ni mtumishi wewe? Nakumbuka ulikuwa unakuja kwenye session za utumishi.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi umeanza kusimama kwenye utumishi.
Ndio.
Wow, mpigie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anakuja anaposhuhudia ana encourage wale ambao ni watumishi na bado wanasuasua, wanaogopa, na mwingine anaogopa pengine pepo, anaogopa, anawaza mimi nikiombea pepo mimi itakuwaje kwaje? Amesema alipoanza Mungu kaonekana na sasa hivi anaendelea na kazi ya Mungu inaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupaswi kuogopa. Mungu amekuita, unajua majira ya kuanza kazi yako, ianze kazi yako bila hofu, bila uoga. Changamoto hazikosekani, lakini Mungu anasimama na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Na Mungu aendelee kukupigania kwenye utumishi ambao umeuanza, kazi aliyoianzisha yeye mwenyewe akaimalize. Haleluya.
Amen.
Amina.